Bas, kama mkilete mchezo, sisi pia tutaleta presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana. Na usitishe ODM. Usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana.
Excellency, come 2027, we must be in power as a party.
Na watazamaji, sijui kama mmekuja kugundua ya kwamba tangu kutengenezwa kwa broad-based government, serikali ya Kenya Kwanza ndio imenufaika zaidi kuliko wanachama wa ODM. Tunapozungumza siku ya leo, watazamaji wangu, kuna mgawanyiko mkubwa ambao unashuhudiwa ndani ya ODM, na hiyo yote ni kwa sababu ya hii broad-based government. Kama sio hii broad-based government, watazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, pengine Baba Raila Amolo Odinga angekuwa hai na pia hakungekuwa na huu mgawanyiko ambao uliopo sasa hivi. Nina mengi ambayo watazamaji wangu ningependa kuwafahamisha baada ya ODM kutangaza wazi ya kwamba sasa hivi hakuna mazungumzo yoyote ambayo yataendelea kati ya UDA na ODM ili kufanya coalition. Hizo juhudi zote sasa hivi zimesimamishwa mpaka ODM iweze kulainisha mambo yake kwanza. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkoa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa hivi William Samoei Ruto ameachwa gizani. Juhudi zake za kutaka kukombolewa na ODM kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 zimeanza kugonga mwamba. All of a sudden, watazamaji wangu, viongozi wa ODM wameanza kuwa wajanja. Sijui walienda wakakaa chini wakafikiria nini ambalo watalifanya na hii serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na broad-based government na coalition ambayo wanataka kuitengeneza. Wamefikiria mambo mengi kwa sababu wanaona ODM inaendelea kudidimia, na kama kuna jambo ambalo limewakwaza zaidi viongozi wa kule Luo Nyanza ni kuona ya kwamba mambo ya zoning yako karibu kuja kuondolewa. Yakiondolewa inamaanisha kwamba UDA sasa iko na nguvu ya kufront kiongozi yoyote kuanzia governor mpaka MCA kule Luo Nyanza. Hilo ni jambo ambalo wamekuja kugundua when it's too late. William Samoei Ruto alianza kupigania ODM tangu tu mazishi ya Baba Raila Amolo Odinga. Alisema ya kwamba Mungu amsaidie ahakikisha kwamba ODM haitapeanwa ama haitachukuliwa na wengine, na kwa hivyo yeye atapigana juu chini kuhakikisha kwamba ODM anabaki nayo. Lakini William Samoei Ruto kubaki na ODM, je, ni kwa sababu ya legacy ya Baba Raila Amolo Odinga kuendelea kuhakikisha chama kiko imara, ama ni kumalizana na hiki chama kabisa kabla ya mwaka wa 2027? Tayari juhudi zinaonekana ya kwamba William Samoei Ruto hiki chama kabisa anazidi kukiangamiza. Ukiona imefikia mahali wanataka kuondoa mambo ya zoning kule Luo Nyanza, ina maana ya kwamba ODM itakuwa na wabunge wachache, itakuwa na magavana wachache, na hata ikiwezekana, watazamaji wangu, hii ODM haitakuwa na say tena katika serikali ambazo zitakuwa zinafanyika hapa nchini Kenya. Hiki chama, watazamaji wangu, cha ODM hakijatengenezwa na siku moja, kimetengenezwa na miaka 20. Hicho ni kitu ambacho, watazamaji wangu, kimegharimu ile loyalty ya wanachama. Ni chama ambacho kimegharimu loyalty ya supporters wa ODM. Lakini unaona baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, watazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi kutoka pale ndani ya ODM ambao wanataka kuuza hiki chama, wanataka William Samoei Ruto akuwe ndio presidential candidate wao. Kuna wengine ambao walizungumza waziwazi wakasema ya kwamba William Samoei Ruto akikubali kuwa mwanachama wetu, basi yeye ndio atakuwa presidential candidate wa chama cha ODM. Lakini mahali imefikia sasa hivi wanachama wa ODM wameanza kujanjaruka. Wameona hapa kwa hii broad based government hakuna mwelekeo. Hapa kwa coalition ni chama chetu tunaendelea kuangamiza, na mwisho wa siku tutabaki bila chama. Sisi watu wa Luo Nyanza tutabaki tukiangamia. Huu ndio wakati tulinde hiki chama chetu. Unaona hii broad based government imewagharimu huu mpasuko ndani ya chungwa, mpaka kuna walinda mwananchi na kuna walinda ground. So haya mambo, watazamaji wangu, yanazidi kuwafanya wale supporters waanze kuyumba yumba. Tutaenda kwa linda ground ama tutaenda kwa linda mwananchi? Na unaona kama kuna timu ambayo inazidi kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu, ameshindwa kuidhibiti, ni timu ya Linda Mwananchi. Anajua hapa ndio kuna ODM.
Anajua hapa ndio kuna spirit ya Baba Raila Amolo Odinga. Hii ingine ya kina Wanga, watazamaji wangu, imepoa, hata haisikiki. Wakienda ground wanakuwa heckled, wanazomewa. Yale masaibu ambayo yalikuwa anamwandama William Samoei Ruto ndio wao wamekuja kuyabeba tena pale ground, wanaambiwa one term, wanaambiwa Ruto must go, kwa sababu wanaonekana kama kuwasaliti. Mbona chama kikubwa kama ODM kiwasaliti wananchi? Imagine kama hawa supporters wake wangewasaliti hawa viongozi wa ODM, wangemsaliti baba. Baba amekuwa akipata support ya wananchi, hata akishindwa, unaona katika the next election alikuwa anachaguliwa. Baba akiingia kwenye maandamano, mamilioni ya wananchi walikuwa wanajitokeza kwenye maandamano. Lakini mahali imefikia sasa hivi, unaona ODM ambayo tulikuwa tumeizoea kukosoa serikali kwenye upande wa upinzani haipo tena. Pale kwenye bunge la kitaifa hakuna upinzani. Hata tunafurahia wakati hii ODM ilikuwa kwenye upinzani, angalau walikuwa wanachangamsha kule kwenye bunge la kitaifa, hawakuwa wanakubaliana na mambo hivi hivi. Siku hizi wao ni kusema yes sir, wao ni kusema yes, na hiyo yes yao sasa wamekuja kugundua imekuja kuwagharimu. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Oburu Odinga akizungumza yeye mwenyewe baada ya kusema ya kwamba sasa yeye ndio party leader, yeye ndio presidential wa chama cha ODM na hivyo ndio itabakia. Mambo ya coalition wamesimamisha kwanza, mambo ya negotiation ya coalition wamesimamisha kwanza. Mbona wakaamua kusimamisha, mtazamaji wangu? Kabla sija kuletea hizi habari kwa kiundani, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I want to clarify that our meeting of yesterday, where my photograph has also appeared and is saying that we have stopped our negotiations with UDA. We cannot stop what has not started. Our negotiations with UDA has not started. We have not even formed the negotiating teams, and therefore there is no issue of putting a break to it. The issues which are being discussed in public are just issues which the people are thinking aloud. They want to maybe prod and know what might be discussed in those discussions. But those are agendas which are being prepared by our technical team. They are preparing a detailed agenda which will be made public soon. And we are going to put those things in public. They are not going to be secrets over anybody. And we are going to discuss them openly also. We are going to discuss with our partners openly and find a solution, because these are issues which are to find a solution. We as ODM, we are not interested in other parties with whom we are not negotiating. We are only particularly interested in UDA, with whom we are going to start negotiations. We have not started the negotiations as yet. And this thing called zoning is just one of the tools of achieving what we want. We are not ready to cede those positions which we already have. We are not ready to cede them to any other parties. No, no, but with any other parties, we are going to compete. And we are going to compete as a party very fiercely with all those other parties. What we are saying.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza sasa, mambo ya two term kutoka kwa wanachama wa ODM hayo yameisha. Mambo ya kukampeni na William Samoei Ruto hayo yameisha. Na sasa sijui William Samoei Ruto wakati amekuwa akipanga ziara zake za kule Luo Nyanza, sasa hivi ataingia huko vipi? Na tunataka kujua sasa hivi William Samoei Ruto akienda pale Luo Nyanza, mapokezi yatakuwa namna gani? Kwa sababu sasa hivi Luo Nyanza kumeanza kukaa kama kule Mlima Kenya, hakukanyagiki saa hii, kwa sababu uwepo wa William Samoei Ruto pale ni kutaka kuuza ajenda za UDA, ni kutaka kuleta UDA pale ground na kuleta viongozi ambao watakuja kuleta competition kwa ODM ambayo imekuwa ikimiliki kule Luo Nyanza kwa kipindi kirefu. Unaona pia kule upande wa Western hivyo hivyo, ukienda kule Gusii Nation hali ni hiyo hiyo.
Haya maeneo yote, watazamaji wangu, yamekuwa yakimsupport baba kwa kipindi kirefu, lakini baada ya kutengenezwa kwa hii broad based government na baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, unaona vile ambavyo mambo yanazidi kuyumbayumba sasa hivi. Hata wale ambao walikuwa wanalinda tumbo, wale ambao walikuwa pale ndani ya ODM ili kwa manufaa yao wenyewe, wanatumia jina la chama, ile nguvu ya chama kwa manufaa yao wenyewe, wamekuja kuona ya kwamba hapana, hiki chama ambacho tunajigamba na chenyewe, endapo tutaendelea hivi tutakuja kukimaliza na dakika chache sana. Hata by 2027 hakuna chama kama ODM ambacho kitakuwa kinasikika. Hata ODM ya Oburu Odinga wanajua maoni ya wananchi ni gani. Maoni yao wanasema ODM iungane ikuwe kitu kimoja. Hakuna haja ya kugawanya chama eti kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground. Hiki chote ni chama kimoja na wanajua mahali ambapo support yao ipo. Laiti wangelijua, watazamaji wangu, leo hii wangekuwa wameungana, wangekuwa wako na support ya wananchi na wangekuwa wameimarisha hiki chama, lakini wanataka kuchukua William Samoei Ruto wamweke pale Luo Nyanza. Wanataka kutumia chama cha ODM ili kununua kura za wananchi pale ground na kumpatia William Samoei Ruto. Hilo halitawezekana, watazamaji wangu. Wananchi wameamka na sasa hata viongozi wenyewe wamekuja kugundua ya kwamba hata hawa wananchi wanaona sisi hatuongozi vizuri. Ni lazima tukae chini, tujipange, tujue vile ambavyo tutaingia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Itakuwa ni aibu, watazamaji wangu, tangu kutengenezwa kwa chama cha ODM kuto front presidential candidate kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 na badala yake kufanya coalition na William Samoei Ruto. Kama ni coalition zikuje baada ya presidential elections kufanyika, kama tu vile ambavyo wengi wamekuwa wakifanya coalition na William Samoei Ruto baada ya election, lakini sio kabla. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na maamuzi ambayo yameanza kufanywa na ODM sasa hivi kutaka kufront presidential candidate. Wameblock wanachama wote wasishiriki kwenye kampeni za William Samoei Ruto, hakuna mambo ya two term. Na pia wanasema ya kwamba kuanzia sasa hivi kuendelea mbele watakuwa wanapanga mambo ya ODM. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.